Bwana, mambo vipi? Mimi ni Nguzo wa Mr. RMOMOD wa Nyanga Online TV na presenti kutokea maeneo ya Kwahani Kibanda Hatari, na dhumuni kubwa la kuja hapa ni kuhusiana na Zuchu kufika hapa kugawa misaada kwa wamama 100 ambao hawajiwezi kimaisha. Na hii tunaona sio tu kwa Zuchu kwamba ni msanii wa kwanza kutokea WCB kufanya hivi, hata Diamond Platnumz tuliona kwao kule Tandale. Kwa hiyo nahisi ni mwendelezo wa kile ambacho wamekipata kukirejesha sasa kwenye jamii. Kwa hiyo leo tutakuwa hapa na matukio yote, updates zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa utaziona kupitia Nyanga Online TV. Baki hapa hapa Nyanga Online TV kwa updates zote siku hii ya leo. Kama nilivyokuambia kwamba leo hii kuna event ambayo inafanyika hapa. Zuchu kutokea Wasafi anagawa misaada kwa kina mama 100, lakini vile vile niko na mama hapa ambaye cheo chake ni mwenyekiti wa kina mama maeneo haya Kwahani, jimbo la Kwahani. Habari yako mama?
Salama, asante.
Heshima yako. Kwa upande wako umeipokeaje hii mwanenu Zuchu, kwa sababu Zuchu ametokea hapa hapa Kwahani, au sio? Wazazi wake wanatokea hapa hapa Kwahani. Kwa upande wenu mmeipokeaje hii?
Tumefurahi kwa sababu katukumbuka na anajua kwao Kwahani kuna ndugu zake, kuna wazee wake, kuna rafiki zake. Kwa hiyo kaona hichi chochote nilichokipata kidogo, acha nikagawane na wenzangu, ndugu zake wana Kwahani.
Kwa yule ambaye hatambui sasa, kwa sababu amezungumzia kuhusiana na mama 100, kila mama au kuna mama ambao mnawachagua maalum kwa kupata huo msaada?
Msaada tumependekeza zaidi wale wamama wajasiriamali ambao wengine wameanza, wengine wana vikundi vyao. Kwa hiyo tumeona bora tuwawezeshe ambao waliokuwa ndo wameanza, ambao yani Zuchu akiwapa msaada leo ina maana watajiendeleza. Kesho na kesho kutwa Zuchu akisema wale wako wapi wale niliowasaidia, wale watakuwa na wao washafika mbali. Mwenye kuuza ndazi atauza ndazi, mwenye kupika mama ntilie atauza mama ntilie, mwenye kuuza sabuni atauza sabuni. Mradi ile pesa kila mtu atakavyoenda kuifanyia mradi ili mkuze, asiwe tena tegemezi. Ili siku nyingine Zuchu akija tena akisema akusanyiwe, tunamkusanyia wengine wapya, na wale wengine wa zamani atawakuta wameshapata maendeleo, wameshaendelea mbele. Hicho ndio tunachotaka kufanya siku ya leo.
Sasa unawaambia nini hasa? Kuna watu ambao wanafikiri ishu kama hizi za kutoa msaada na vitu kama hivyo. Tuzungumzie kwanza kwa wasanii. Kwa watoto wa kike usanii unaonekana kama uhuni fulani hivi. Wenye fikra hizo kwetu Zanzibar hapa unawaambia nini?
Sasa hivi Wazanzibari wengi wamepata mwamko. Hilo jambo lilikuwa zamani. Zamani tulikuwa hatuna mwamko, wazee wetu hawana mwamko, sisi wenyewe tulikuwa hatuna mwamko, tunaona uhuni kweli, lakini sasa hivi Zanzibar tuna mwamko mkubwa mkubwa, hususan kama huyu Zuchu. Yaani hivyo alivyokuja kutoa msaada. Wengi wanatoa misaada, lakini kijana mdogo kabisa, msanii mdogo kabisa. Lakini sasa hivi ni msanii mkubwa kwa sababu yupo WCB. Na Wasafi inajulikana kote kama Wasafi ni chama kubwa, chama nene, umeona? Kwa hiyo tumefurahi sana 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 sana. Na imani hapa sasa hivi wanakwahani hii watawatoa vijana wao na wao wafanye sanaa, waweze kufika mbele, wajikwamue kimaisha.
Una kipi cha kumalizia, cha mwisho amene, cha kumalizia kuhusiana na wamama ambao wanapewa zawadi kwa siku hii ya leo?
Wamama hao watakuwa wamepata hamasa, wamehamasika vya kutosha. Na wao nahisi wa watoto wao nyumbani akiagwa tu, mama mimi naenda zangu kurekodi au mimi naenda zangu kufanya sanaa, sanaa aina yoyote, sio lazima kuimba nyimbo, kuna kucheza ngoma, kuna kuigiza, zote ni sanaa. Basi naamini watakuwa wepesi sana kuwatoa watoto majumbani kwenda kufanya shughuli za sanaa.
Shukran sana mama, asante kwa time yako.
Asante sana, nashukuru.
Huyu ni mwenyekiti wa kina mama maeneo haya Kwahani, ndio tulikuwa tunazungumza naye hapa kuhusiana na ujio wa Zuchu leo hii kugawa misaada kwa mama takriban 100 sehemu ambao wametoka. Of course ni kitu kikubwa sana, na hii inaleta chachu sasa kwa hata kina mama kuamini kwamba sanaa inalipa na sanaa sio uhuni vile. Msafara ambao unauona hapo ndio Zuchu anawasili viwanja hivi vya Kwahani. Naona hapo msafara, gari namba 1 hii ni gari ya Mheshimiwa Diwani, lakini vile vile kuwa msanii wa Zanzibar Lucky. Na hii gari namba 2 nafikiri ndio Zuchu atakuwa yupo humu sasa. Zuchu atakuwa yupo humu. Lakini vile vile mwenyekiti wa wanawake maeneo haya Kwahani na yupo hapa. Wote nafikiri wako humu. Twende kwa picha hapo napita. Anakuja. Okay. Bwana Zuchu ndiyo huyo amewasili maeneo haya kwa
Ambayo ilikuwa umeyakusudia wao wako tayari kuyatimiza. Kutokana na muda, najua namna lilivyokuwa liko kali, sitopenda nizungumze mambo mengi sana, lakini lengo kuu ambalo nilikuwa nataka kulizungumza ni kwamba haya mambo ambayo nawasaidia wananchi kwa siku ya leo yawe endelevu, na wale ambao watakuwa wanasaidiwa kile wanachosaidia tuone basi mumridhishe Mama Zuchu ili na yeye aingie hamasa zaidi kuwasaidia wengine. Baada ya maelekezo hayo, sasa niseme kwamba Mama Zuchu, karibu sana ili uweze kuongea na hadhara hii. Kikao chetu hichi kipo kinakusubiri wewe, lakini kutokana na hali inavyokwenda, najua namna lilivyo, nahisi kwamba tusipoteze muda, tukupe fursa hii uendelee ili mambo yaendelee kunoga.
Asalamu alaikum. Mbona hamna? Kwanza niseme sikutegemea kuwakuta kwa wingi huu. Nilijua nitakuja nikutane na wale walengwa tu, lakini nafurahi kuona mwitikio wenu kwa ukubwa, na mimi nawapenda. Kakaangu Laki, nisingefanikisha hili bila wewe. Niseme sikutegemea hivi vyote, nakushukuru. Lakini mjomba wangu Baa, nashukuru sana kwa mapokezi makubwa. Lakini wananchi pia ambao ndio walengwa wa shughuli hii, nawashukuru sana na ninawapenda kwa mapenzi haya kujitokeza. Pengine si wote ambao mtaondoka na hii mitaji au usaidizi huu, lakini mmekuja hapa, hii ni sapoti tosha. Asanteni na ninawapenda mno. Mnamwona mamangu huyu? Huyu mama hapa amenilea kwa nguvu zake. Tangu nakuwa hakujawahi kuwa na msaada kutoka kwa mtu yoyote. Na pengine mnamuona ni Khadija Kopa, lakini zipo nyakati ambazo alikuwa anakwama kama mama, kama mwanamke kwenye kutulea sisi, maana sisi tuko wanne. Lakini alijinyima, akajikaza, hana vingi kwa sababu yetu sisi.
Lakini pengine sisi tungekuwa hatupo, mamangu nadhani angekuwa tajiri, angekuwa na maghorofa na magari ya kifahari kutokana na jina na uwezo aliokuwa nao. Lakini mnavyoiona mpaka nasimama hapa, hakuna hatua hata moja niliyopiga bila yeye, hata moja. Wapo mama zetu ambao kwa siku mtaji wake faida anapata shilingi 2000, aisevu mtoto asome, ale, wavae, pengine umeme hana, kuna vitu ana sacrifice anakosa, lakini maisha yaende. Nikasema nijichange change kwa kidogo changu, nikutane na mama zangu hawa kwa ajili ya kusaidiana. Zanzibar ni ya upendo, na hili swala lisiwe kama la kibaguzi. Kwa nini kina mama? Ndio tunaanza. Insha Allah Mwenyezi Mungu aendelee kutupa kipato, pengine tukaguse mpaka sekta ambazo si za wakina mama, walemavu, madawa ya kulevya, mziki na kila sekta ambayo tunahisi tu, mimi nahisi nitaweza kuchangia. Lakini niseme tu pia nitoe wito au rai kwa watu wanaojiweza kuangalia makundi dhaifu kwenye upande wa kuwachangia. Kutoa haina maana wewe ni tajiri sana, lakini ukiwa na 100 ukatoa shilingi 20 kumsaidia mtu, unakuwa umemnyanyua na umempa hatua. Kwa hiyo nitoe rai kwenye kuongeza upendo na kusaidiana. Inshallah leo nitaanza na hawa, lakini Mwenyezi Mungu aendelee kunipa nguvu na namuomba sana anipe nguvu niweze kuzunguka kila kata, kila shehia, na mimi naomba mniombee. Lakini kabla sijamaliza yote, naomba niwashukuru sana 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 Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia madiwani na mamea kwa ushirikiano huu. Hii haikuwa hafla ya kiserikali, lakini wameacha shughuli zao kuja kutusapoti na kuunga mkono kwamba wapo na nyinyi, wanawapenda na wanasaidia kwenye kila hatua wa kuwanyanyua. Nishukuru sana kwa hilo viongozi wangu. Kabla ya kuendelea, naomba nimkaribishe mama yangu kidogo, naye awasalimie. Naona anabeba mdomo, asimame asisimame? Haya, wanasema usimame.
Salamu alaikum. Mimi hata sina la kusema kusema kweli, kwa sababu najisikia faraja sana kwa kijana wangu kuja. Najisikia faraja kwa sababu Zuhura amezaliwa kwa Alinatu. Watu wa kwa Alinatu nyie ndio mmemlea. Vijana wengi hapa wa kwa Alinatu walikuwa wanakuja kumchukua, nashinda naye, narudishiwa jioni. Kwa hiyo najisikia faraja sana kwa kuanza kwenye mtaa wetu na kuwaona wazee wake kama mimi, maana mimi mama yake ameniona nilipokuwa na haso kwa ajili yake yeye kumsomesha na kila kitu na ndugu zake. Najisikia faraja, nitamwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie heri, apate zaidi, aweze kuwasaidia wengine na wengine zaidi. Insha Allah, kidogo alichokuwa nacho Mungu amwongezee kingi zaidi, na sisi wengine pia Mwenyezi Mungu atupe zaidi ili tuweze kusaidia watoto wetu, familia zetu, kuwasaidia watu wenye ukosefu waliokuwa hawana uwezo. Insha Allah, kila mtu anaomba apate uwezo ili aweze kumsaidia yatima, mlemavu, wajane. Kwa hiyo namuombea Mungu amzidishie baraka zaidi, aweze kusaidia watu wengi zaidi. Sina zaidi.